Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Global TV, najua ulimisi sana kuziona zile show za wasanii ambao hawana majina wakiperform live kwenye stage mbalimbali. Hii ni zaidi ya BSS, ni zaidi ya mashindano yoyote ambayo umewahi kuyaona. Nataka kujua yanafanyikia wapi na lini, ndio maana nimekuja hapa kwa huyu dada ambaye yeye ni mwandaji wa mashindano ya Smart Star Search kwa mwaka 2018. Mambo vipi dada?
Poa, mzima.
Mimi ni mzima.
Karibu.
Huwa napenda kukuita dada Kismart.
Of course ndo jina langu. Sema Kismart Media inataka kuninyang'anya jina langu.
Okay.
Mm.
Tumeona baadhi ya show kupitia Global TV, nadhani wengi wametazama, wameona vipaji vikubwa ambavyo wameviibua au ambavyo wanaendelea kuviibua na kuvionyesha kwetu sisi kama Watanzania.
Mm.
Tukupe hongera katika hilo.
Nashukuru.
Tumeona season ya kwanza mmefanya mchujo, what next? Tuko tunasikia tu kwamba tuonane second round, second round.
Okay. Second round ndio itakuwa tarehe 12 Jumamosi hii. Na tunaomba sana watu wengi wajitokeze na tumeandalia vitu vingi. Mchujo wa kwanza na mchujo wa pili unakuwa tofauti. Sasa tumeweka manjonjo. Kwa hiyo watu tunaomba wajitokeze ili waangalie. Na tunashukuru kwa sababu tulipata watu wengi zaidi kwa idadi yetu ambayo tulikuwa tumepanga na tumeweza kuchuja kiasi ambacho sisi ambacho tunaweza kuenda nacho. Na wale wengine waliobaki sio kwamba wakate tamaa. Kuna matamasha mengi yanakuja na tuliambiwa usikate tamaa, kama walishindwa kuimba watafanya vitu vingine. Lakini raundi ya pili karibuni sana ili muone wenzenu wanavyofanya kazi.
Okay, raundi ya kwanza tuliona ilifanyikia pale Triple A na hakukuwa na kiingilio na ilifanyika mchana. Kwa hii raundi ya pili iko vipi?
Tumeona tuweke kiingilio kwa sababu wengi wao walikuwa wanapenda kuangalia watoto wao wanakuja kufanya nini, alafu ni usiku. Tuseme mimi na binti, lazima mzazi nimsindikize binti. Mimi labda na kijana mdogo wa shule, lazima mzazi nimsindikize. Na pale tukaona tusio tunafanya free ili tuweke kiingilio, kuna limitation kwa ajili ya usumbufu wa watu. Na pia kile kiingilio sio kwa ajili tu ya Kismart Media ipate fedha, ni kwa ajili ya kuweka management, kuwalipa wale watu ambao wana entertainment, labda bendi, watu ambao ni wanamuziki ambao tumewalika kwa ajili ya kutufanyia entertainment siku hiyo.
Okay, kwa hiyo tarehe 12 ambayo ni Jumamosi, si ndio?
Ndio, yeah.
Triple A kwa mjanja yoyote wa Arusha mpenda burudani anaalikwa na Kismart Media aone show.
Yeah. Kabisa na wai mapema.
Okay, ile show ya kwanza, I mean mchujo wa kwanza tukumbushe, walipita vijana wangapi ambao tutawaona kwa siku ya Jumapili, Jumamosi hiyo tarehe 12?
Okay. Walipita vijana 50. Ndio.
50. Kwa hiyo kwa shilingi ngapi mimi nitapata nafasi ya kuwaona wote 50?
Kwa 10,000 tu.
Kwa shilingi 10,000 na VIP 20,000.
Yeah, VIP 20,000. Yeah. Sababu sehemu yenyewe ni classic, mwenyewe almost of people wana appreciate.
Kutakuwepo Ya, kwa watu wa Arusha hiyo ni kitu ya kawaida. Tukitaka kugonga mawe kule.
Kawaida kabisa, yani ile. Ni ndogo kabisa yani, kama tu ni ile tu ya free.
Yeah. Okay. Kutakuwepo kuna ni show ata perform au kutakuwa pia kuna mchujo na majaji watajaji kama ambavyo ilifanyika mara ya kwanza, au tutaona kitu gani pale kwenye stage?
Kipindi ambacho mara kwanza kilichofanyika ni kile kile kinaendelea, kwa sababu wale wa 50 ni kwamba watachujwa tena kwa mara ya pili, maana tumewaachia muda mrefu wa kwenda kufanya mazoezi. Na tumeweka entertainment ni kwa ajili ya mtu anapotoka lazima watu 10 labda wamepandishwa, lazima tupumzike. Na tukipumzika tusio tunawaboa wengine wamekuja kuangalia. Ndio maana tunaweka zile entertainment, kuna comedy, kuna live band, ndio watakuwa na perform.
Okay. Okay, kwa hiyo ni yeah.
Na vijana ambao ni wasanii wanakuja kuangalia pia vijana wao wanaanza vipi, wanataka kuwasupport pia vijana.
Wanaanza vipi? Okay.
Tumeshukuru sana vijana wa Arusha wanapendana, wasanii hata wapo Arusha wanapenda kuona vijana wengine wanavopanda wanawasupport.
Okay, tumeona mashindano haya yana lengo la kutoa zawadi pia mwishoni itakapofika.
Of course, yeah.
Ongea kwa kinywa chako, hebu wakumbushe mshindi wa kwanza anachukua nini?
Mshindi wa kwanza anachukua gari mpya kabisa, na mshindi wa pili anachukua kibajaji, na mshindi wa tatu anachukua pikipiki. Na wale 7 wanaobaki watakuwa under control kwa management ya Kismart kwa ajili ya recording na audio recording.
Okay.
Na pia tumesogeza muda kwa sababu ya wale vijana wanatakiwa wawe nani kambini kwa ajili ya kufanyiwa training na walimu na majaji wao na watu wengine ambao ni wanamuziki waliokomaa.
Yeah.
Kwa hiyo wanamuziki wengine ambao tumewalika ambao ni final wakashauri kwamba vijana wanatakiwa wawe kambini kama wiki 2 wiki 3.
Okay.
Ndio maana tumesogeza. Sasa tarehe 19 tutakuwa nao kambini badala ya final, na tarehe 2, tarehe 1 mwezi wa 6 ndio kutakuwa na tamasha kubwa la kuwapa zawadi yao na wasanii wakubwa watakao kutusupport.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa hicho unachokifanya. Tunaona zile nyayo za Madam Rita za kwenye BSS kama wewe ndo unaendelea kuziendeleza.
Tunamsupport kwa sababu sasa anajua ukimya ukiwepo na wale vijana wanakosa shughuli ya kufanya, na pia wengine wameshindwa kwenda kusoma.
Okay.
Kwa hiyo hii pia ni elimu mojawapo, maana elimu ni ile ambayo una learn kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo tumeona tu hawa vijana watu wapunguze, wasio wanakaa tu mtaani bure bila kufanya kazi.
Okay, tumeanza na Arusha, itakuwa tarehe 12 Jumamosi hii.
Yeah.
Wewe mjanja wa Arusha, njoo uone show ya vijana wa Arusha ambao hawana majina makubwa, kupitia Kismart Media watakuonyesha wao. Tukitoka Arusha kuna mikoa mingine au hapo ndo mwisho?
Of course sitaki kutaja kwa sababu wengine watanipigia sana simu.
Okay.
Tanga wajiandae, Kilimanjaro wajiandae na Dar es Salaam wajiandae, Morogoro, Dodoma. Tutazunguka.
Okay, kwa watu wenye ushauri, mawazo, maoni, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuungana na wewe katika kuwasapoti vijana, naomba uwape mawasiliano yako.
Of course. Yeah, kwa sponsors kwa sababu wengi wao wananipigia simu, walikuwa wanatushawishi kwamba tusogeze ili nao wapate muda wa kusponsor.
Muda wa kudhamini.
Yeah. Ni 0752624732. Nitarudia. 0752624732. Hii ndio namba yangu na pia namba ya kampuni.
Mitandao ya kijamii,
Tunapatikana kwa FB Kismart Advert Media Company, Instagram Kismart Advert Media Company, Instagram hivyo Kismart Advert Media Company. Website zetu ni ile www.kismartmedia.com. Karibuni sana.
lipi ambalo unaliongea kwa Global? Maana tumekuwa na nyinyi kuanzia mwanzo.
Wow, Global. Najua kusemea kwamba tunapatikana kwa Global wakati Global mwenyewe ndio wewe. Sasa hiyo tumefurahi sana.
Namaanisha kwamba mchango wetu sisi kwenye hii.
Yeye nimekuwa main sponsor. Tumefurahi sana, yeye tumefurahi.
Okay.
Sisi tuseme vipi? Tunashukuru sana kwa sababu tuko pamoja na media nyingine waige mfano. Unajua media kama media ukisikia Kismart Media, wanajua kama ni media.
Yeah.
Kwa sababu hapa kuna competition. Lakini mmeonekana kwamba mmesimamia nafasi yenu na mmetupa huduma ambayo ni nzuri, tunashukuru.
Okay.
Na tutasapotiana kwa tamasha zote.
Okay.
Za, yani tamasha sitaki kuzitaja lakini tamasha zote wewe mwenyewe unajua.
Okay.
Tutakuwa pamoja.
Shukrani sana kwa niaba ya wewe pia unatutazama, wewe pia ni mwana Global ambaye shukrani hizi zinakufikia.
Thank you.
Mimi naitwa Korumba wa Global TV. Karibu tarehe 12 Triple A siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 pale.
Of course, wasikose kabisa.
Wasikose. Poa, lakini pia wewe wa mkoani ambaye hutapata nafasi ya kuja Triple A, tutakuonyesha kila kitakachofanyika kuanzia mida ya saa 5 saa 6 usiku hivi tutakuwa tunapandisha clip za kile ambacho kinafanyika pale kwa live, lakini pia tutafanya coverage ya msanii mmoja mmoja baada ya kushuka stejini.
Of course, tutakuwa na live ya Global.
Lengo ni vipaji vyote ambavyo havionekani, sisi Global tunakuletea. It's over.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodada.